Kenya naye akiwa nyumbani kwake ameshinda. Bahati mbaya Uganda jana amekutana na kibarua kigumu, amepoteza kwa mabao 3 mbele ya Algeria. Kesho tunaenda kurusha karata yetu ya pili. Mara nyingi mashindano ya CHAN tunaishaga kwenye group stage tu. Hiyo ndiyo mafanikio yetu. Unaona nafasi ya kesho ya Tanzania kumfunga Mauritania na kuandika historia nyingine ya kwenda hatua 16 bora ya CHAN?
Kwanza dua kwa Watanzania ya. Lakini pili, tuombe Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyofanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kweli CHAN sisi imekuwa hatufanyi vizuri. Na msimu umeangalia mimi kwenye mechi za timu za vijana, timu za wanawake, including ile mechi ya under 20 mimi nienda Egypt. Hauwezi kuamini timu inacheza vizuri, hauwezi kuamini. Lakini mwisho sisi ndio tumepoteza. Kwa hiyo hata mimi hofu yangu ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tusije tukacheza vizuri afu tena tukafanyaje? Tukapoteza. Mungu saidia, timu imecheza vizuri sana, mimi ndio ilikuwa furaha yangu, lakini tumefanikiwa kupata ushindi mzuri kwenye CHAN na tumeweza kuwaheshimisha Watanzania na wote walioangalia uzinduzi. Imesha ile maana ya kupata uzinduzi ina maana kwetu kubwa. Mimi nilikuwa nawaza nasema, sisi Tanzania especially kwenye ile group letu tunatakiwa kushinda mechi zote kama tutakuwa tuko serious. Kwa sababu unajua watu kidogo kwenye mentality naona ina wachezaji na waingia. Tunapozungumzia CHAN, sisi ni wakubwa. Sisi sio wadogo kwa Senegal kwenye CHAN. Sijui inaeleweka. Sisi sio wadogo kwa Senegal, sisi sio wadogo kwa Burkina Faso, sijui sisi sio wadogo kwa Kenya, sisi sio wadogo kwa Uganda, kwa sababu ligi yetu, maana tunazungumzia wachezaji wa ndani, sisi ligi yetu ni bora. Hata kama utasema tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini wale wachezaji wetu wanaocheza kwenye hiyo ligi wanapata challenge ya ubora wa wachezaji wengi wa kigeni, ndio maana ligi yetu iko juu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, yani sasa hivi kwa haki Taifa Stars ikiteleza, imeteleza paka moyo wetu unauma, iwe robo finali. Tukisema bahati mbaya basi ni nusu finali au finali, lakini tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu timu yetu sisi ni kubwa against hawa wenzetu tunaokutana nao, lakini ukubwa haukupi guarantee ya wewe kushinda mechi zote. Maana yake lazima utoe jicho kama siku ile mfano. Unajua nilikuwa nawaona, unajua Stars walikuwa wanashambulia paka Burkina Faso kama wanaonea huruma hivi, si ndio? Lakini kimwamua sema acha wapigike. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuiona Stars ikirudi kwa kiwango kile kile kwenye mechi na Mauritania. Mauritania watakuwa wameimarika tofauti na Mauritania ya miaka mitatu minne nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wamepelekewa timu za Sudani pale. Kwa hiyo kwenye ile challenges na wao, maana yake ukupata ile challenge ya wachezaji wa Al Hilal, maana yake wameimarisha wachezaji wao pia. Lakini otherwise bila hiyo maana yake walikuwa bado kwenye kiwango wako chini sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi ngumu ambayo kama tutashinda maana yake uhakika wa kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima tuungane, wachezaji wajitume, sisi mashabiki twende kwa wingi tukawaunge mkono, tuvuke kwenda kwenye stage nyingine ili tuanze kuandika rekodi upya. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN ya 2009 Ivory Coast. Tulitoka robo na lile bao linafungwa, mimi nilikuwa mpiga picha. Nilikuwa nyuma ya goli. Nilikuwa nyuma ya goli, tulikuwa tumekaa sina Abdalla Majura, sikumbuki maana mmoja wapo tuenda ndani ya Abdalla Majura. Nilikuwa nyuma ya goli. Ilikuwa sisi tunatakiwa ushindi wa bao hili. Na ndio tunaongoza hilo bao. Ipigwa kona, ule mpira umevuka nje kidogo ya goli, lakini pembeni jamaa akapiga volley. Ule mpira ukazunguka hivi, afu Nsajigwa alikuwa amekaa kwenye mwamba. Sasa sababu ni mfupi kama ndugu yangu hapa, ikapita juu hapa. Yaani unajua sikuamini. Kwa hiyo tukarudi na tulikuwa tuko sehemu moja inaitwa Bouake. Bouake ni kama Singida, kutoka Dar es Salaam Singida hivi. Sababu ni mbali kidogo, sababu unajua kule kwa sababu ya usalama tulikuwa tunatembea na konvoi ndani ya gari, kwa sababu nilipanda gari ya wale maaskari, kuna bunduki kama 15 kwa ajili ya ulinzi. Mbele tuna motorcade, nyuma kuna gari ina mzinga, afu katikati ndio kuna basi la wachezaji na gari ya kocha na gari nyingine ya viongozi. Tulikuwa tunatembea namna hiyo. Na mazoezi tulikuwa tunafanyia mji mkuu unaitwa Yamoussoukro. No, sisi tunaishi Yamoussoukro, lakini mazoezi tunaenda kufanyia Bouake. Sasa Yamoussoukro na Bouake ni kama vile Chalinze na Morogoro. Yeye ndio mnaenda kufanyia mazoezi kule afu mnarudi, lakini chini ya ulinzi mkali. Hatukufanikiwa kufuzu wakati huo, lakini nafikiri huu ndio wakati wetu ambao Taifa Stars wakicheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, mimi nawatabiria kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Faisal, mechi ya kwanza tu ikawa man of the match.
Amecheza vizuri, lakini na mimi nilimwambia, nilimpigia nikaongea naye kwamba atulie. Yaani wakati mwingine akiona kama hawezi kupiga yale mashuti yake, basi atoe tu pasi kwanza mpaka ahakikishe amepata ile target nzuri, kwa sababu nilikuwa nimemwona siku hiyo ana hamu ya kumuua kipa wa Burkina Faso. Sasa taratibu taratibu, lakini Ameonyesha kweli is a Tanzanian finest na ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kweli anapaswa kugombewa au kuwaniwa na timu kubwa mbalimbali za ndani na za nje. Lakini sasa hivi tumwache afocus na timu ya taifa ili aweze kutusaidia kufika mbali kwa kushirikiana na wenzake.
Kwa neno moja la Tanzania kesho kwenda kujaza uwanja.
Muhimu sana tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu kwa sababu football ina raha yake na Taifa Stars ndio inatuunganisha wote. Inatuunganisha Simba, Yanga, Majimaji, Abajalo na Mtibwa imo na zote unazozijua wewe, hata Njombe mji imo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri, mimi naamini tunapaswa kuungana kwa pamoja. Twendeni tukaishangilie timu yetu, lakini tuipe heshima Tanzania kwa maana ya CHAN kuletwa kwetu, na tuonyeshe AFCON inastahili kuchezwa hapa, na tuwaonyeshe kwamba AFCON inastahili uzinduzi kuwa hapa kwa maana ya mechi ya ufunguzi, lakini kama itawapendeza hata na fainali iwe hapa.
Neno lako kwa kijana wako Ally Kamwe, amebeba jiko, amekufa, ameingia kwenye chama lenu.
Ally sio mgeni sana huko, lakini nimpongeze. Mi na kiukweli najivunia vijana wote ambao wamepita karibu yangu mimi, au tumekuwa nao pamoja au tumefanya nao kazi pamoja, kwa sababu najua maisha ni safari na kwenye safari kuna milima na mabonde. Kwa hiyo nimpongeze Kamwe, amefanya jambo zuri, lakini nimwambie tena asisikilize, azibe masikio kwenye football tena sio akamwambia mke wako unajua alikuwa na urafiki na Isaya Dede, sio afunge masikio, focus na mambo yake ya familia, na itakuwa vizuri sana pia kama akitenganisha mambo ya familia na mambo ya kazi. Na mimi sijui watu wenyewe wanapenda, lakini kumshare mke wako kwenye mitandao kila wakati pia na yenyewe sio jambo zuri sana. Kama umesha oa ndio mambo, lakini hii sio namkataza, namshauri, lakini mwenyewe akiona hivyo ni sawa, lakini vizuri ni hivyo kuwaacha watu wakae mbali na familia yako na wewe ufanye mambo yako kwa hali tofauti. Ukiwa na familia na familia, ukiwa na mambo ya kazi, mambo ya kazi. Ngani mwana mzee Kamwe alilia. Sijui hali alikuwa mgumu kuoa, sikujua. Mpaka mzee analia, chuma hiki afadhali. Lakini ilikuwa ni furaha na mimi nimeona kwa kweli kafanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kila kitu.
Shukrani.
Asante sana. Labda bao 3-4 bila, Simba angekuwa bingwa wa Confederation Cup. Kama wangemfunga mtani wao mechi ya mwisho, Simba angekuwa bingwa. Kwa hiyo walikuwa na mechi mbili, lakini maana yake ni maandalizi ya kambi ile ambayo timu ilikuwa na wachezaji wengi wageni, lakini imekwenda kufanikiwa. Kwa hiyo wameiona nafikiri mafanikio waliyopata kutokana na pre-season yao ambayo ilifanyika Ismailia.
Bila shaka Jembe, mashabiki wa Simba naamini Simba yao inaenda kuwapa mafanikio waliopoteza miaka minne including msimu uliopita bila kikombe chochote. Nini viongozi wa Simba wafanye, wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba timu yao inarudi kwenye daraja ambalo wamelizoea?
Kwanza mimi umezungumzia, mimi nianze, wachezaji wanaijua kazi yao. Wanaweza wakafanya vizuri sana uwanjani, na ndio wanachotakiwa kufanya. Wanatakiwa wajitume na wanatakiwa wawe wana malengo, lakini kikubwa sana ni consistency. Hauwezi ukashinda mechi moja nyingine usicheze. Mfano kama unakumbuka, mimi nilikuwa nikizungumza sana kuhusiana na Ahoua, na bahati mbaya sana watu wakawa hawanielewi, lakini watu wengi wa mpira wamenielewa. Kwa sababu bahati nzuri unakuwa unakutana na watu whatever, hata kama uko unasafiri sio airport, sijui wapi, unakutana na watu wanakuambia, kuna wale watu wanao comment unasema hivi hivi ili mtu la mpira kweli ili au limetoka huko linapotoka lijui chochote. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anapoteza consistency. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anakuwa sio msaada mkubwa kwenye mechi muhimu za Simba. Sababu mchezaji mkubwa utamuona kwenye mechi kubwa, yeye ndio anabeba jukumu la kuwa kiongozi wa kuhakikisha timu inafanikiwa. Sasa kama mchezaji ikifika kwenye mechi kubwa, yeye haonekani kabisa. Yaani unakuwa unamuona tu kapita pita, alitoa pasi moja sijui, ukimsifia sana sema alipiga ikagonga mwamba, then what? Hakuna chochote alichosaidia. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yangu. Sasa kwa wachezaji wa Simba mfano, Ahoua anakuja msimu wa pili, anatakiwa sio awe Ahoua msimu uliopita. Obviously wale waliobakizwa na Simba kama wamebaki kweli, wanatakiwa wawe msaada kweli kweli. Tulimuona nani huyu Mganda, Mukwala. Alikuwa ni mchezaji ambaye unasema anakuja anatoka anakuja anatoka. Inatakiwa msimu huu awe ana kitu tofauti na cha msimu. Maana ya statistics inatakiwa wapande, lakini tuone kwenye performance yake anapokuwa uwanjani. Baada ya pesa tutakuwa tunawaangalia wapya, lakini ili Simba ifanye vizuri sana lazima kuwa kuna muunganiko kwenye upande wa uongozi. Simba imepata bahati nzuri au mbaya, imeingia kwenye mabadiliko. Mabadiliko yao yameshaanza kufanya kazi kabla hayajapitishwa. Kwa maana tayari inajulikana kuna upande wa klabu na kuna upande wa mwekezaji. Kwa Yanga hilo halipo. Mimi sijuagi Yanga Katiba yao inasemaje? Maana nyinyi mnajua sasa hivi sababu Yanga kuna matokeo, hakuna kinachotakiwa kuulizwa. Hamtakiwi kuuliza jezi zinaingiza shilingi ngapi, hamtakiwi kuuliza sijui udhamini ni nini, hamtakiwi kuuliza chochote kile. Kwa hiyo tunaliacha. Lakini Simba inaonekana kwenye transformation yao kama inafanya kazi kiutendaji. Kuna upande wa klabu, kuna upande wa mwekezaji. Kinachonishangaza mimi, inapofika tu kuna shida ya matokeo na nini, wanaanza kuzozana. Mimi nilikuwa nafikiri wanaitakiwa kuitana wenyewe wakakaa, halafu wakaungana na kuangalia, kwa sababu kweli tunakubaliana Simba walikuwa na timu mpya. Simba ilikuwa imefanya vibaya misimu mitatu mfululizo ikiwa na mwenyekiti tofauti. Baada ya pale yule mwenyekiti akatolewa, akarudi Mohamed Dewji. Msimu mmoja kumuonekana kuna mabadiliko, na ndio maana nasema hivi Simba wamepoteza ubingwa wa mwishoni mara mbili. Ubingwa wa Confederation Cup kwa maana ya shirikisho ya CAF, si ndio? Lakini ubingwa wa ligi kuu kwa maana ya mechi yao dhidi ya Yanga. Sasa kinachowafanya Simba wagombane na kusema huyu hafai, huyu hafai ni nini? Kwa kikubwa sasa kwa msimu unaokuja huu wanatakiwa kuungana ili nguvu hiyo ya Simba ianzie juu na waende na ile kauli yao ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo kama Simba hawataungana viongozi, mimi nataka kuhakikishia hata chini pia kutakuwa kuna mpasuko, kwa sababu wale viongozi wanapokuwa hawana umoja au hawakubaliani, mule ndani kuna watu wanakuwa wanamuunga mkono kiongozi Isaya Dede, kuna watu wanamuunga mkono kiongozi Ali Mzuri. Kwa obvious ule mpasuko huu unakwenda mpaka chini na unaleta mambo ambayo sio sawa sawa. Sasa ni kazi kwa viongozi kuhakikisha wanaungana ili waweze kupigana pamoja, ili umoja uanzie juu ushuke mpaka chini mwisho, kwa maana utoke kichwani hadi mkiani. Simba si ana mkia?
Hapo bwana, swali moja ambalo nimestudy kitu kidogo unisaidie kwenye jambo la kiufundi. Ukiangalia wachezaji wa Yanga akiwa wanatambulishwa, unaweza kuona kile kitengo cha Yanga kinaonyesha video ya mechi ya Kariakoo Derby, kwa maana ile mechi na Simba, wanaonyesha hivi hii mechi tumeshinda na nini, unaona wachezaji pale wanaonyesha kila mchezaji ambaye anakuja. Tofauti labda na Simba sijawahi kuona wakifanya hivyo, lakini pia tunaona Simba wamefungwa mara 5 mfululizo. Sasa uzani hii kiufundi au kispirit, ile hali ya upambanaji inaongezea kitu fulani wachezaji wa Yanga kuijua mazingira ya ile dabi kubwa. Inawezekana anaifahamu anaisikia, lakini ile sasa kuifahamu atmosphere ya mchezo inakuwa hivi na ikawatia morali, wanaambia bwana, unakofanya kwenye mechi kubwa inakuwa ndo labda ndo utambulisho wako. Auone hiyo inakuwa ni sababu nyingine ambayo inafanya wachezaji labda wa Simba kushindwa kwenye dabi.
Mimi sioni hivyo Isaya, kwa sababu unajua kwanza hii Simba kuifunga Yanga kuifunga Simba mara 5 itakwisha. Unajua nature ya football ndio ilivyo. Yaani mimi nataka kuhakikishia ipo siku itakuja Simba wataifunga tu Yanga. Hiyo lazima ipo. Hatujui kama ni kwenye ligi au kwenye nini FA au ngao ya jamii, itakuja tu. Yaani ni lazima. That is football. Yaani football ilivyo inatoa raha kwa mgawanyo, ndio maana football tunaipenda sana. Kwa hiyo itakuja tu with any matter. Yaani iwe kuna siku hiyo alipata red card mchezaji wa Yanga, iwe siku hiyo Yanga walikosa mabao mengi sana, iwe siku hiyo sijui Simba walikuwa wazuri sana, lakini the day will come. Simba aliifunga Yanga miaka 7 mfululizo. Achana na mambo ya nini nimesema wewe. Mechi 5 mfululizo Misimu 7 mfululizo Yanga hawajawahi kumfunga Simba. Na hapo wakikutana Yanga kijitahidi, Mungu akamsaidia sare. Inayofuatia akafungwa 7 years. Lakini end of the day Yanga alimfunga Simba, na nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka siku Yanga anatoka kwenye hicho kifungo alimfunga Simba hizi 3. Na nafikiri itakuwa ni mechi ya Mwanza kama sijasahau au vipi, ilikuwa imechezewa Mwanza, na hata wachezaji wa Simba walionekana kuwadhihaki dhihaki wachezaji wa Yanga kwamba yeye hawapiga kesho piga 5, walikutana mazoezini. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu siku ilikuwa ni hiyo moja, na unajua ni sheria kwamba ni lazima watu wafanye mazoezi kabla ya mechi. Nafikiri uwanja ulikuwa Kirumba kama sijakosea, wakafanya nusu nusu, hawa huku hawa huku. Kwa wachezaji wa Yanga wa Simba wakienda mpira kule, asema lete mpira huyo, kesho kazi mnayo, piga nyingi sana. Kwa hiyo unarudishwa ule mpira kule, lakini wachezaji wa Yanga kwa wamekaa kimya tu. Mechi siku ya mechi kesho yake Simba kala hizi 3. Ikiwa Yanga ambayo imefungwa misimu 7 inatoka sasa kwenye kifungo. And the day Simba itatoka. Haya mambo ya kuwaonyesha wachezaji video sijui na nini, nafikiri mimi kwangu naona kama ni kutengeneza content. Mchezaji yoyote ambaye ni serious anaweza akaangalia, na mchezaji hawezi kuwa motivated kwa sababu ya kuifunga Yanga au Simba, kwa sababu malengo makubwa ya timu kwenye kizazi cha sasa ukiachana na zamani ni kuchukua ubingwa. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Alafu cha pili ni burudani kumfunga mtani wako, kwa sababu end of the day ukimfunga mtani ni tatu zile zile kama ambazo ukimfunga Kagera au timu nyingine. Kwa hiyo mimi naliona hilo Yanga kama wanaichukulia kutengeneza tu content na kutaka kuonyesha tumemuonyesha kadhalika na kadhalika, lakini mimi kwangu sioni kama lina muhimu sana.
Jembe, timu ya taifa Tanzania CHAN imekuja nyumbani, hamasa imefanyika kubwa, lakini Mungu amenijalia mechi ya kwanza tumemfunga.